Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Sinza pamoja na ofisi ya diwani wa kata hiyo imepongeza na kusema kuwa kwa mara ya kwanza ofisi hiyo imeshuhudia mwananchi aliyejitolea kwa fedha zake kutanua mto Ng'ombe eneo la Sinza C kwa zaidi ya kilomita 1. Wakiongea na Kurasa, viongozi hao wametaka jamii kutambua kuwa ni wajibu na ni vyema kila mwananchi kufikiria kuwa suala la maendeleo ni la kila mwananchi, na hivyo ni muhimu kila mwanajamii kuhakikisha kuwa hilo linatekelezwa kwa kiwango kikubwa.
Napenda kumpongeza mwananchi mmoja ambaye amejitolea kwa pesa zake kukodisha greda la kuchimba mto kwenye eneo la Kamanyola na King Palace, kuanzia King Palace mpaka kuja darajani hapa kwenye barabara ya Shekilango. Na ni kweli ni mfano wa kuigwa kwa sababu baada ya mafuriko yalivyotokea, kwa mto ulipotea na wananchi wa eneo hilo walipata athari kubwa sana kwenye eneo hilo, kwa maana ya nyumba zao kuingiliwa maji.
Lakini sisi kwa upande wetu hapa Sinza tunaweza kusema milango iko wazi sana, na kuna mambo mengi ambayo tunafanya kupitia wananchi. Wanakuja wanatueleza, bwana, sisi tunataka kujenga daraja, mfano Sinza D hapo chini, tunataka kujenga daraja, tunawapa go ahead, tunawapa utaratibu, fuateni taratibu 1 2 3 4, basi wanafanya. Tuna vitu vingi ambavyo wananchi wanafanya hapa kwetu kwa nguvu zao, sisi tunawapa tu baraka, na kimsingi tunapenda sana jamii ya watu wanaojitolea.
Naye mwananchi huyo alipohojiwa na Kurasa kuhusu lile lililomhamasisha kufanya hivyo, alitaka jamii nzima kuiga na kujifunza kutokana na hilo.
Nimeamua kufanya hivyo kwa upendo tu, kwa kuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana kama mtu akiamua kusaidia mahali, kama ana uwezo anaweza akasaidia. Kwa hiyo mimi watu wangu ambao wamenizunguka niliona niwasaidie kwa hilo, ili iweze kuwa pia mfano kwa watu wengine wanaoishi pembezoni mwa mto huu na mito mingine, kwamba tusafishe mazingira yetu ili maji yaweze kupata njia ya kupita, tuweze kuwa salama. Kuna ambao kweli wana uwezo kuliko mimi, na waomba au nawakumbusha kwamba hili jukumu ni la wote na serikali ni wao, mimi na wengine wote, kwamba tushirikiane tuweze kufanya kitu cha maendeleo kwenye jamii yetu.
Tuendelee na Kurasa. Katika hali ya kushangaza, barabara ya Bibi Titi jijini Dar es Salaam, magari yamekuwa yakipaki pembezoni mwa barabara bila kuwepo kwa maegesho ya magari na kusubiri watoto wanaotoka shule, huku magari hayo yakiegeshwa katika hifadhi ya barabara na barabarani.
Katika hali ya usalama, ina maana kwamba ingeboreshwa sehemu za parking zikawa nyingi zaidi, kutokana na magari yashaongezeka mjini, yamekuwa mengi zaidi. Ukiangalia gari ambazo zinatoka kule zinalazimika nyingi kusimama pale na zinalazimika saa nyingine kufanya traffic ikawa inazidi pale barabarani. Unaona? Kutokana haziruhusiwi kwenda kama zinapokwenda mbili mbili. Inabidi waingie upande mmoja. Wote wangoje kuingia upande mmoja kutokana na kule kwingine gari zimepaki.
Kurasa leo imeshuhudia kitendo hicho ambacho kimeelezwa kuwa ni cha hatari kwa watu wanaotumia hifadhi hiyo ya barabara kuegesha magari yao, huku katika hali nyingine ya kushangaza mtoza ushuru wa maegesho akichukua ushuru na kukataa kujieleza Kurasa ilipotaka kumhoji. Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Tandale Uzuri na wale wa Sinza Kamanyola wanalazimika kulipa shilingi 100 mpaka shilingi 200 kuvuka mto kwa kutengenezewa daraja la muda kutokana na hali ya uvukaji wa mto Ng'ombe katika upenyo unaounganisha maeneo hayo katika eneo la Tandale kutokuwa na daraja, huku matengenezo yakiendelea. Wakiongea na Kurasa katika eneo hilo, vijana ambao wamekuwa wakijiajiri kwa kutafuta uwezekano wa watu kuvuka wakati wa matengenezo ya daraja imara yakiendelea, wamesema kuwa wanatoza pesa hiyo ili kuwezesha uwepo wa huduma hiyo, japo wanashangazwa na uelewa hafifu wa jamii unaotaka wao kutoa huduma hiyo bure huku wao wakigharamika.
Kabla ya daraja hili kujengwa, kulikuwa na daraja lingine ambalo liliharibika kutokana na mafuriko, au sio? Sasa raia wakawa wanapata tabu kutokana na maji yalijaa sana. Kwa hiyo wauni wakawa wamejitolea daraja lile la temporary tu, lakini kawa unachangia shilingi 100, 200, wengine walikuwa wanatoa hadi 500. Kwa hiyo kima cha chini mtu kwamba sio kwamba lazima utoe, ilikuwa ni kujikimu tu, mtu anatoa 100, 200 kwa ajili ya ujenzi wa lile daraja ambao wauni walikuwa wamelitengeneza, kutokana walinunua mbao, misumari.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.